Umekatika mwaka mmoja na miezi 8 tangu Zuchu atambulishwe kama msanii rasmi chini ya lebo ya WCB. Na unafahamu hiki ni kipindi kifupi sana, lakini ni kipindi ambacho kimetosha kwa yeye kuweza kufanya mengi makubwa kwenye career yake ya muziki. Ikumbuke kwamba ameshakuwa nominated kwenye tuzo kadhaa, na kama haitoshi pia kazi zake nyingi ambazo amezitoa zimeweza kufanya vizuri sana. Na hivi karibuni ametumbuiza kwenye tuzo za Afrima, so utaona ni namna ambayo amekuwa anaendelea kusogeza muziki wake kwenye maeneo mengine mengi sana ambayo labda alikuwa hajayafikia. Na kupitia hivi career yake ya muziki imekuwa ikizidi kuwa kubwa kadri kila kukicha. Sasa leo ameandika kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story baada ya kuingia katika orodha ya wasanii ambao wamesikilizwa zaidi kupitia mtandao wa BOOMPLAY duniani kote. Na hii ni kwa wasanii wa kike tu. Sasa ameweka hii na kuandika most streamed female artist on BOOMPLAY worldwide, kwa maana kwamba wasanii wa kike ambao wamesikilizwa zaidi kupitia BOOMPLAY duniani kote. Nafasi ya kwanza yuko Simi kutokea Nigeria, yeye amekwisha sikilizwa na watu milioni 66 mpaka sasa kupitia BOOMPLAY. Nafasi ya pili yuko Tope Alabi ambaye yeye amesikilizwa na wasikilizaji milioni 50 duniani kote. Nafasi ya tatu yuko Zuchu, yeye akiwa amesikilizwa na watu milioni 48. Na akamalizia kwa kuandika we made it in 1 year and 8 months. Thank you all for keep streaming in all digital platforms. We love you all. So hapa anasema kwamba wameweza kufanikisha hiki ndani ya mwaka mmoja na miezi 8 tu, na anawashukuru pia mashabiki zake na anawaomba pia muendelee kusikiliza kazi zake kupitia platforms zote za kidigitali, kwa sababu huko ndiko ambapo wanaingiza pesa na maisha yao yanaendelea mbali na mapato ambayo wanayapata kupitia shows. So utafahamu kwamba haya ni mafanikio makubwa sana kwa Zuchu, kwa kuwa amekuwa akifanya vizuri tangu alivyokuja kwenye music industry. Lakini kama haitoshi pia umeona pia impact ya muziki wake kwa kiasi kikubwa sana umeweza kuwafikia watu wengi, na ndio maana unaona sasa hivi anaweza kuingia katika nafasi kama hizi kwa kuwa katika orodha ya wasanii wa kike ambao wamesikilizwa zaidi kupitia mtandao wa BOOMPLAY duniani kote. Anyway, hongera sana kwake Zuchu, na tunaamini kuna mengi sana makubwa yatakuja kutoka kwake kwa sababu tayari ana kipaji kikubwa, lakini pia yupo katika lebo ambayo imeshawasimamisha wasanii wengi wakubwa na wamefanya vizuri pia. So tunaamini hata Zuchu pia ataendelea kufanya vizuri sana kwa sababu kipaji ndio silaha kubwa alionayo. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.